Mganga mfawidhi wa hospitali ya mji Kasulu mkoani Kigoma, Jafari Makombe, amesema kuwa miundombinu ya afya katika hospitali hiyo inaendelea kuboreshwa na utoaji huduma kwa wananchi ili azima ya serikali kufikisha huduma bora kwa wananchi mahala walipo iweze kufanikiwa. Mganga huyo ameyasema wakati akiongea na Uhuru Radio FM, ambapo amesema kuwa hospitali ya mji Kasulu ni moja kati ya vituo 32 vya kutolea huduma za afya vilivyopo katika halmashauri ya mji Kasulu.
Hospitali yetu ilijengwa miaka ya 60 na ilisajiliwa rasmi mwaka 1962. Hospitali hii ilikuwa na majengo yote yalikuwa chakavu sana kiasi kwamba hata wagonjwa walikuwa wakija walikuwa hawafurahii kabisa mazingira ambayo walikuwa wakiwekwa kwa sababu ilikuwa imechakaa. Ila kwa sasa mazingira yameboreshwa na wagonjwa wanafurahia. Kila mgonjwa akija anafurahia kwamba mazingira yamekuwa mazuri sana. Hata watumishi pia wanafurahia kwa sababu wanakaa sehemu ambazo ni nzuri.
Aidha, mganga ameipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipatia fedha hospitali hiyo kwa ajili ya kukarabati majengo chakavu, ambapo majengo mengi yamekamilika na mazingira mazuri ya kufanyia kazi yameanza kupatikana.
Namshukuru Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameweza kutoa shilingi milioni 900 ambazo zimeweza kutumika kuboresha miundombinu ya hospitali na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi pamoja na mazingira ya kutolea huduma kwa wagonjwa wetu. Na kwa fedha hizi mpaka sasa tumeweza kukarabati majengo 11 ambapo kuna wodi ya wazazi, wodi ya kujifungulia, njia ya kupitishia wagonjwa ya kutoka grade 2 kwenda ICU, kwa sababu ili ICU ifunguliwe ilikuwa inahitaji uwepo wa njia hii. Kwa hiyo sasa ICU inatumika kwa sababu ya pesa ambazo tulipewa na zimeweza kutengeneza. Lakini pia kuna wodi ya magonjwa ya kuambukiza ambayo pia nayo tumeikarabati. Kuna wodi ya wagonjwa wa bima, kuna choo cha nje cha katika wodi ya watoto. Walikuwa na mwanzo wana matundu matatu, ila sasa hivi kuna matundu 9 ya vyoo. Kwa hiyo kule imepunguza msongamano. Jengo la kuhifadhia maiti nalo lilikuwa liko katika hali mbaya sana, hata ukifanya usafi haionekani kama umefanya usafi, ila sasa hivi unafurahia ukiwa katika mazingira yale. Jengo la wagonjwa idara ya nje, nadhani hilo jengo wote tumeliona liko vizuri sasa hivi. Lilikuwa lina chumba cha emergency ambacho kilikuwa kina kitanda kimoja, ila sasa hivi tumeweza kuweka vitanda 6. Kwa hiyo tunapopata wagonjwa wa dharura wengi, kwa angalau inaongeza idadi kwamba tunaweza tukahudumia.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya mji Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.